Hiyo sauti inatosha kwa mkuu wetu wa mkoa. Haya, Manyara oye! Mkuu wetu wa mkoa oye! Na ninyi je? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikushukuru kwa nafasi, dada yetu Mheshimiwa Queen, Mheshimiwa naibu waziri wetu wa mambo ya ndani kaka yetu Pachangu Silo, Mheshimiwa DC wetu kaka yetu Lazaro Twange, Mheshimiwa Asia mbunge mwenzangu wa viti maalum wa vijana, viongozi mlioko meza kuu hapa, viongozi wetu, tuna jambo la kitaifa lakini kwenye mkoa wetu wa Manyara. Huu ni ubunifu wa hali ya juu. Tumpige makofi Mheshimiwa RC wetu. Mheshimiwa RC, tukuhakikishie kwamba sisi wabunge tuko pamoja na wewe na tutaendelea kufanya kazi hii ya kuhamasisha ndugu zetu wananchi waweze kujiandikisha. Niwaombe ndugu zangu mlioshiriki mahali hapa, kila mmoja wetu akumbuke kwamba tuna kazi kubwa mbele yetu ya kuwahamasisha wananchi wajiandikishe katika daftari, lakini kubwa zaidi kugombea hizo nafasi. Kwa hiyo sisi tuliofika mahali hapa tusimwangushe Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ametukumbusha, amefanya jambo kubwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nikuombe isiwe leo tu kwa sababu ya daftari, tufanye kila Jumamosi. Hapo vipi? Wangapi wanasema tuliamsha kila Jumamosi au mara moja kwa mwezi? Mara moja kwa mwezi. Wangapi wanasema mara moja kwa mwezi, mwisho wa mwezi? Basi Mheshimiwa mkuu wa mkoa, si tuko tayari, Babati uko tayari, utuamshe saa yoyote, tutakimbia na wewe, tutakupa ushirikiano. Asante kwa upendo wako mama, lakini umetukimbiza sana, yaani tulikuwa tunakimbilia tukufikii. Piga makofi kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Asante sana mama, tuko pamoja.
Wa taifa letu. Tunakupongeza kwa kuzindua daftari hili ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatambua wote kwamba mwezi Novemba mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ndio msingi wa utawala katika taifa letu. Tunapongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kuhakikishia sisi wabunge tutaenda kuwahamasisha wananchi wetu wajiandikishe, lakini pia washiriki kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mitaa na hata mwakani. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niombe sisi sote tuliofika mahali hapa leo tukawe mabalozi kwa wenzetu ambao hawajafika, tuhamasishe wenzetu wajiandikishe katika daftari la mpiga kura. Manyara safi! Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana kwa nafasi, asante.
Karibu.
Naam, asante sana ndugu mwenyekiti. Manyara hoye!
Oye!
Vijana hoye!
Oye!
Wazee wenzangu hoye!
Oye!
Mwenyekiti wa mkoa hoye! Mbunge hoye! Ndugu zangu, nashukuru kwa kupata nafasi hii kuzungumza na nyie. Kama nilivyojieleza, mimi kwa majina naitwa Athmani Ali Isimbula na ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Babati mjini. Ninachokiomba kwenu ni kufanya harakati za kujiandikisha kwa wingi sana. Tusijali wala tusiogope. Mwaka huu sio wa kuogopa. Mwaka huu ni wa kupiga kura kwa uhuru kabisa. Huwezi kuogopa nani wala nani, na nenda kwenye chama unachokitaka. Tunachohitaji ni mabadiliko. Ndugu zangu, sitakuwa na mengi zaidi, haya yananitosha. Lakini kingine ninachomwomba mkuu wa mkoa, kwanza mimi leo nimefurahi sana kwa umri wangu nikiwa na miaka 72 kufanya harakati za kukimbia, na kumbe ninaweza. Na namuomba mkuu wa mkoa asifanye mwezi mzima, afanye hata baada ya wiki moja. Manyara hoye! Inshallah.
Nilivyojitambulisha awali kwa majina, naitwa Isa Athmani Ali, ni mwenyekiti wa ACT wa jimbo la Babati mjini. Sisi kwenye ACT huwa tunasema hivi, ACT Wazalendo, mnasema taifa kwanza, leo na kesho. Naomba mnisaidie kwa hilo. ACT Wazalendo, sijasikia jamani. ACT Wazalendo. Nashukuru sana kupata nafasi hii. Nawashukuru meza kuu, nawashukuru ndugu wananchi kwa ujumla. Tumekuja hapa katika uboreshaji, uhamasishaji wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Naomba wananchi sote tushirikiane katika hilo ili tuweze kufikia malengo, kwa sababu lengo la vyama vingi sio kugombana, sio kufarakana, bali ni kufikia malengo yale yaliyokusudiwa. Lakini wataalamu wanasema hivi, coward people dies many times before their death. Maana yake ni kwamba watu wale waoga Wanakufa mara nyingi sana kabla ya kufikia kufa kwao. Sihamasishi ugomvi, sihamasishi vurugu, isipokuwa tujitokeze kwa wingi kujiandikisha katika daftari. Asanteni sana.
Asante sana. Aha.
Mkoa dada yetu Queen Sendiga, viongozi wote wa vyama vyote na serikali, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Sijasikia. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Kama nilivyojitambulisha, naitwa Comrade John Nzwalile. Mimi ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara. Nimeambiwa niseme neno la kuhamasisha kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu zangu, nachukua nafasi hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuwaomba wananchi wote, vijana wote, wakina mama wote, wazee na wale wote ambao wamefikisha umri wa kupiga kura, twende tukajiandikishe kwenye daftari la kudumu la kupiga kura. Hii ina faida nyingi, kwa sababu usije ukaishia kuwa unalalamika alafu unashindwa kufanya maamuzi kwenye boksi la kupiga kura. Naomba nichukue nafasi hii kuambia, kura yako ndiyo maisha yako na una haki ya kurekebisha taarifa zako kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Sasa kwa sababu mimi ni katibu mwenezi, naomba watu wote tunyoshe hivi. Angalia jirani yako ambaye hajafanya mkono hivi, mpige kibao. Mwangalie jirani yako. Nikisema
Wa mkoa wa Manyara. Nimepewa fursa hii ya kutoa salamu kwenu, lakini jambo kubwa lililotukutanisha hapa ni kujiandikisha. Kwa nawasihi wananchi wote wa mkoa wa Manyara, bila kuingalia uitikadi wa chama chochote kile ambacho unatokea, tuende tukajiandikishe. Tukishajiandikisha tutachagua kiongozi tunayemtaka sisi, sio yule ambao anamtaka wao. Kwa tukajiandikishe, ndugu zangu, vijana wenzangu, tujitokeze kwa wingi tukajiandikishe, tusiachie kujiandikisha. Twende pia tukagombee hizo nafasi. Fursa hii ni sasa, usisubirie mpaka uje kuwa mzee ndio uje ugombee. Fursa hii ni sisi sasa tulivyokuwa vijana, tukajitokeze kwa wingi kugombea nafasi za uongozi. Asanteni sana.
Asante.